Yesu ni Bwana.
Majina yangu naitwa Askofu Robert Ekitela, na hayo ni majina yangu,
Mera kanje nangwa Priscilla Obai. Yako niko mera kanje
na ninapenda Yesu sana, na ninaona hata ulimwengu ikishikana, dunia na mbingu ishikane,
nendayanja Nyasaye sana nendolanga kata esibala nende asi bitilana
iwe kama ibao na hii ingine,
bibe kama olupalu nende ilu
kukose mali watu watakaa.
khume nende abundu abandu bekhala
Robert ako na makao kwa jina la Yesu.
Priscilla echa khunyola makao mulira lya Yesu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Leo ni siku kuu
Litukhu nno nelikali
na ni siku ya ajabu, siku ambaye Bwana amefanya.
nelitukhu lya ajabu, litukhu lya Nyasaye alombele.
Na kwa hivyo mimi nasema leo ni siku njema,
Kwa imani
leo ni siku njema.
nimemuona Bwana.
Sijui kama umemwona Bwana.
Manyire ndokakhaba omuruchi Nyasaye owanje nduchi Nyasaye nalomba injira nafungula emiliango ise ndabarikiwa
Kwangu nimemwona Mesia akitengeneza njia na akifungua malango. Mimi nimebarikiwa kukuwa na mzazi ndani ya nyumba siku ya leo.
okhuba nende omwibuli.
Praise the name of the living God.
Amen.
Jumapili nilikuwa na mama
Jumapili khwali nende mama ambaye wali wa kiroho
ambaye ni wa kiroho aliyeniombea nikatoka kwa Mungiki, na leo niko na baba mzazi mahali hapa.
wasaila nirula Mungiki, lero ndi nende baba mzazi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata sikuwa najua kama anakuja.
Ata sindali nimanyire niyetsa ta, ela lwarula esioba ninja khubukula mubiri ninyola omwibuli.
Hey, lakini nilitoka nje nikiendea mhubiri nikakutana na mzazi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mtu ni vizuri kuwa na baba ambaye akikaa mahali anafikiria mtoto.
Bola mundu ne bulayi khuba nende omwibuli niyekhala nalola omwana.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wangapi wangetaka kujua baba yangu? Unajua mnajuanga tu Robert.
Manyire manyasa Pastor Robert ombara yarula musikhala.
Oh, mnafikirianga ametoka kichakani eh? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ningetamani kwa sababu ni vizuri sana.
Ndakhayanza khulwokhubera nobulayi.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Naamini siku ile alikuwa hapa ya mwisho.
Manyire litukhu lyali ano lwa mwisho
Hii madhabahu ilikuwa mrefu
madhabahu yakhakara marambi nekali nikora yao.
na ilikuwa imefika hapa. Hapo kikanyanga ilikuwa ina yumba yumba.
Kali nikara kali
Hey, leo ni strong. Siku hiyo alikuwa amekuja hapa wakati tulikuwa tunakula keki,
olwayecha ano nikhulisa ekeki
na sidhani kama alirudi tena hapa.
khandi asili khukalukhakho ino.
Hiyo ilikuwa ibada ya keki.
Yali baada yekeki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo amekuja kwa ibada ya Mungu, kwa sababu siku hiyo ilikuwa ibada yangu.
Nondi yechile khwibada ya Nyasaye, litukhu lya lyali ibada yange yoku.
Hey, ya kupata mtu. Sikia wenye wivu waisema amina.
Kunyola mundu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ningetaka
Kwa hivyo khwenya
unisaidie na makofi mazuri.
mukhupe makofi malayi.
Haleluya.
Amen.
Makofi ya baba.
Makofi ka baba yecha khusiesie khulwokhubera nobulayi.
Aje atusalimie. Kwa sababu ni vizuri. Hatujapiga makofi.
Musili khupa makofi.
Praise the name of the Lord. Nataka urembeshe ile vizuri.
Amen. Rembesha makofi malayi, rembesha makofi malayi, rembesha makofi malayi, makofi ka baba, makofi ka baba.
Nataka urembeshe namna hii. Nataka urembeshe namna hii. Yaani makofi ambayo itamuinua kwa kiti na siki wewe. Haleluya.
Amen.
Kama angekuwa baba yako labda.
Alaba papa huo.
Haleluya. Haya, weka moto vizuri.
Amen.
Weka moto.
Era mulo, mulo, rembesha, rembesha, rembesha.
Weka moto. Weka moto. Weka moto. Panga.
1, 2, 3, 4.
Piga ingine. Piga ingine. Piga ingine. Piga kelele. Praise the name of the Lord.
Amen.
Karibu sana baba yangu, utusalimie.
Amina. Jesu nĩ mũrĩithi ĩingĩgĩũka. Ndĩ haha ũmũthĩ ha marĩtwa makwa nĩ Joseph Ng'era Kamau kana ithe wa Salome
Ako mahali hapa siku ya leo kwa majina yake ni Joseph
Ng'era Kamau
Ngela wa Kamau
ama Baba Salome
kana ithe wa Salome
na guka wa Sara
ama babu ya Sara
ama kana guka wa Sami.
ama babu ya Sami.
Nafurahia na nĩndĩrakena nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha
Anafurahia kwa sababu siku ya leo ako mahali hapa,
ona kũngĩkorwo nĩ ndĩraigua ndĩna homa mũno.
hata kana kwamba anajihisi ako na homa.
Hihi we ũiguire ngĩtungatwo nĩ ũiguire ngĩkĩrĩ mbara-inĩ.
Pengine wewe ulisikia akihudumia, ulisikia kwamba ako katika vita,
Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ Honokete na Ngai witũ akahe hinya, na hau nginyĩte nĩ njũĩ nĩ guoko kwa Ngai.
Lakini Bwana ni mwema kwa sababu ameokoka. Mungu amemtia nguvu. Na mahali amefika najua ni mkono wa Bwana.
Niĩ thomaga na kanitha wa Kũrinũ
Yeye huwa anashiriki na dhehebu la Wakorintho upande wa Joro,
mwena wa Njoro, na kũu twĩranaga Jesũ nĩ mwathani,
na mahali pale wanaambiana ya kwamba Yesu ni Bwana.
na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ngeneire Ngai ũcio.
Na juu ya mambo yote amemfurahia huyo Bwana.
Na tondũ nĩ njũkire gĩikaro gĩkĩ rĩ, nĩ ngwenda tu kũmũtiga na ciugo nini ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 27,
Kwa sababu alifika mahali hapa, angetaka kutuacha na maneno machache katika kitabu ya Mitume.
rĩrĩa rĩheanaga rũgano rwa Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa anyitĩtwo,
Ile inahadithia kuhusu Paulo wakati
na e meri-inĩ ĩyo anyitĩtwo nĩ mamũbatarire hĩndĩ ĩmwe,
alikuwa gerezani, alikuwa
nĩ tondũ meri-inĩ ĩyo nĩ yakorirwo ĩkĩgĩa na thĩna.
ni kwa sababu wakati huo hiyo merikebu ilipata shida.
Na hĩndĩ ĩyo meri ĩyo yagĩire na thĩna rĩ, he ciugo amerire ona ongorwo meri nĩ ĩgũthira,
Na wakati merikebu ilipata shida, kuna maneno aliwaambia. Aliwaambia hata kana kwamba merikebu itaisha, yeyote yako ndani ya merikebu
wothe wĩ meri-inĩ ĩyo gũtirĩ ona rũcuĩrĩ rwake rũmwe rũkũra.
hakuna hata nywele yake itapotea.
Na niĩ ngũmwĩra wothe ũtonyete thĩinĩ wa roho
Na atasema ya kwamba yeyote ameingia ndani ya Roho na huwa anaongozwa na Roho na huwa anatii Roho wa Bwana, hatapotelea katika ufalme wa Mungu, lakini ataishi milele.
na nĩ atongoragio nĩ roho na nĩ athĩkagĩra roho wa Ngai, ndakorĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ agatũũra tene na tene, nĩgetha agocithagie Ngai ũcio mũtũũra muoyo.
Ili alitukuzishe jina la Bwana.
Ngiuma na kũu niĩ ndikũhoete ngeithi,
Akitoka mahali pale hakuomba salamu,
nĩ tondũ niĩ ndĩraikaraga mwena ũyũ wa Mĩrera,
kwa sababu alikuwa anaishi upande wa Mirera,
ndĩna ũndũ ũngĩ ndĩreka kuo, na ngauga atĩrĩ, itanainũka rĩ, nĩngwenda kuona kũrĩa mwana wakwa atũũraga, na nĩ ndakena nĩ kũmuona.
akiwa na jambo anafanya mahali pale. Akasema kabla hajarudi nyumbani, akasema nataka kwenda kutembelea mtoto wangu. Amefurahia juu ya kumuona.
O hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakĩrĩ na inyuĩ, na tũgĩkĩrĩa mũcere na tũkĩrĩa keki, na mũirĩtu agĩthiĩ gwake.
Wakati huo mwingine tulikuwa pamoja na tukakula mchele, tukakula keki, na msichana akaenda kwake.
Haleluya. Ĩni ũtangĩrirĩria ũrĩa mũciari akenaga aneanĩte kĩndũ gĩake ũguo, ũkaneana kagondu gaku ũguo ũkenete nĩ tondũ Ngai witũ nĩakinyanĩire. Haleluya.
Unajua vile mzazi huwa anafurahia akipatiana.
Ona niĩ ngũhoera Ngai nĩgetha mũgakorwo mwĩna mũthenya mũnene ta ũcio.
Haleluya. Amen.
Mũthenya ũcio nĩ wangenirie mũno, na ona angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndiahotaga gũkena rĩ,
Hiyo siku ilimfurahisha zaidi. Hata kana kwamba siku hiyo hakuweza kufurahia.
no ndakĩiguaga kaũndũ.
Alikuwa anasikia jambo moyoni.
Na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩretwo guka.
Lakini siku ya leo anaitwa babu.
Haleluya.
Amen.
Ĩĩ, na nĩ guka ũtungataga Ngai, na guka ũtangĩtigĩra kwaria ũhoro wa ciugo cia Ngai,
Lakini ni babu ambaye anafanya kazi ya Bwana. Babu ambaye hawezi ogopa kunena neno la Bwana.
nĩ tondũ Ngai ũcio nĩwe ũmũtũragia.
Kwa sababu huyo Mungu ndiye anamdumisha.
Niĩ nguga Ngai wa muoyo amũrathime.
Nitasema ya kwamba Bwana wabariki.
Matukũ marĩa ngũkorwo ndĩ gũkũ nĩ ndĩrĩũkaga,
Zile siku nitakuwa hapa milele, nitakuwa natembea.
nĩ tondũ nĩ ndaugire ndirĩ ndariganĩrwo nĩ gĩikaro.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, era ũcio mũriganĩtie nake matu-inĩ ndakanatĩre,
Ni juu ya mambo yote. Ambie jirani yako juu ya mambo yote mbinguni asikose.
na mũrathimwo nĩ Ngai.
Tunabarikiwa na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey. Unajua kupata mzazi mwenye alikupea mtu mwenye anakung'arisha namna hii. Hii wewe ni mkono wa Mungu.
Amen.
Amen. Nashukuru Mungu sana. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kukubali kuingia kwa haya madhabahu.
Amen. Upira Nyasaye.
Maana sometimes watu wanajipenda.
Bandu bandi wanajipenda.
Unajua sasa ukiwa mhubiri bado
Noli pastor,
wahubiri si rahisi asome kwa wenyewe.
abapastor bandi sibacha mukanisa yindi ta.
Anatakanga asome kwao.
Asoma mulyabwe.
Maana kwao ndio anapatanga Mungu.
Elyabwe ndio lyabanyola Nyasaye.
Lakini baba yangu ni wa kipekee.
Baba yetu ni mzuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mtu hata wewe kuwa wa kipekee. Bado tuko na dada tulihubiri naye miaka wa kitambo.